Ora kadina mondaka rabachi losebera konda wikina mori ijina sora arede beshi ikina mondara rokoji somandira kanainainina ishirinda medeke na mokai soina mokira bachi joina mosira roda ijina sorari rabikena isirende ndaborina mondara roshi oba baba rakashi indenda karabadenda oshina morinenina abakaramashi indenda karamani ijira dosina makai shoina mokirindena osira babarena odindekeshi akamanira ijina moka sina moka inde karabashi odina mokai nende nende rakasi alineni na mosirai rabakashi horodokonina kai. Uweponi mwako nikae, uweponi mwako nikae milele, uweponi mwako milele, uweponi mwako. Shangilie Bwana kwa makofi yako mazuri. Tukuze Bwana kwa uaminifu. Shukuru Bwana kwa pendo lake, kwa jinsi anavyoendelea kututunza, namna anavyotupa nafasi ya kumwadhimisha na kumtukuza. Yeye ni mwema kwangu, yeye ni mwema kwako, yeye ni mwaminifu kwangu, yeye ni mwaminifu kwako, yeye anatenda miujiza kwangu, yeye anatenda miujiza kwako, yeye anatufunika, ananifunika na wewe anakufunika, yeye ananijali na wewe anakujali. Ndivyo alivyo Mungu wetu, alivyo mwema, fadhili zake, ukuu wake na upendo wake uko juu sana. Haleluya, haleluya, haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya! Sisi ni watu wa njia hii, sisi ni watu wa njia hii. PENUEL REVIVALCHURCH, hakuna mtazamaji hata sasa, hata sasa. Amka, inuka, shauri la Bwana, shauri la Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, kaza buti, mwinue Bwana kwa makofi yako tena. Haleluya. Naweza kuketi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kipekee sana ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kama alivyosema mzee wa zamu kwamba hii ni siku ya kipekee sana. Kama wewe ufahamu, kwa jumla inaitwa Pastors Day, ni siku ya wachungaji. Na ndio maana wiki nzima hii tulikuwa na semina ya kitabu cha Mwanzo, lakini zaidi sana nilichukua kutembea katika wiki hii ya wiki ya wachungaji. Hii kitaifa imeandaliwa na kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kama shukrani kwa kanisa, kwa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami namshukuru Mungu kwamba ameniamsha, nina afya tele na amenileta nyumbani mwake. Na sio mimi peke yangu, na mke wangu alisafiri, wote mnajua. Bwana asifiwe. Tuna umri wa kutosha. Yaani unapomuona Peter pale ndio umri wetu wa wokovu. Kwa hiyo ujue tuko vizuri, si ndio? Yaani ukimuona Peter pale alipofikia na ndevu anazo, sijui ameshanyoa mara ngapi, ujue kwamba ndio umri wetu wa wokovu. Lakini hajawahi kutokea hata siku moja ninambembeleza mke wangu kwamba amka mke wangu twende kanisani. Naomba uamke twende kanisani, lakini leo nimefanya hivyo. Fikiri Kwetu mbali jamani, huko kanda ya ziwa, tena sio ziwa hili la Kinapo, unavuka unaenda ziwa la kule. Ukienda hivi huko Uganda, ukienda hivi huko Kenya. Kwa hiyo kusafiri na basi, ndio maana Mungu atuwezeshe. Amina. Mungu atuwezeshe. Yaani mke wangu wakati mwingine utaenda unaruka juu. Hebu muitikie Bwana kwa makofi. Haleluya. Yaani ukienda ukiruka juu ni masaa, maana nakumbuka niliwahi kutoka hapa na ndege masaa 3 niko nyumbani. Alafu nikashuka nyumbani nikaambia Dar es Salaam wanawasalimia. Nilikuwa kule. Tulitoka hapa tukapita Arusha, tulipotoka Arusha tukakatiza hivi tayari niko Musoma. Nikachukua Kigali, yani masaa 3 niko nyumbani. Furaha iliyoje. Kwa nini Bwana asituwezeshe hivyo? Hata injili tunayopekea wakati mwingine tunapita juu. Haleluya. Kwa hiyo amekuja amechoka sana. Amechoka sana. Amepokelewa pale Ubungo kama saa 9 hivi. Kwa hiyo kufika nyumbani 9, 9:30, kulala labda 10:30. Alafu saa 1 unamwamsha twende kanisani. Si unaona shughuli ipo hapo? Nimetingisha. Ananiambia Twende mbele na mchungaji. Inuka tu, ukichoka utakuwa unalala ofisini pale. Ukiona unasinzia tunakupeleka ofisini. Lakini ashukuriwe Mungu ameinuka, tuko pamoja naye. Bwana amemsafirisha, amefika salama. Na kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba mama yake Regina alifariki, na yeye ni wifi yake, mke wa kaka yake, mdogo wake wa kiume. Na Regina ameondoka tena, maana Regina wao babake amejenga Chato, kwa hiyo wameondoka tena kwenda Chato. Kwa hiyo inawezekana weekend watakuwa wanafanya mpango wa kugeuza kurudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama nilivyosema kwamba maisha yetu ni kivuli. Narudia tena. Yaani kama wewe ni Mkristo hujaelewa sentensi hii asubuhi ya leo kwamba mchungaji anasimama analirudia hili neno. Maisha yetu ni kivuli, na kivuli baada ya muda hutoweka. Ni dada yuko wapi yule? Alinipigia simu. Yeye ni mfanyakazi. Yuko wapi? Nimekuona umeingia una mtoto mgongoni, yuko wapi? Sio wewe pale uliyesukumwa na pikipiki ukaenda kule Chali, si ilikuwa wakati yuko wapi? Ehe, huyo pale. Unaona? Ndio maana nimeona hapa tulipokuwa nasiba uweponi mwako mpaka ametoka mbele akasema Bwana wewe ni mwema, umenipa kuishi tena. Hamjasikia pikipiki zinaondoa watu wengi wanakufa. So please just be like somebody who is on the runway. He's waiting for the drum to start running. Yaani ukae hapo subiri ngoma ipige tu, wakisema on the mark, yani tuko kwenye kile wanaita on the mark. Wanasema get ready, alafu muda wote huo umenyanyua kisigino. Wale wanaochelewa kuondoka huwa hawawezi kwenda tena mbele kumwahi yule aliyeanza kukimbia. Kwa hiyo una get ready. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana hiyo, leo nitakuwa msikilizaji. Amina. Nitakuwa msikilizaji. Kwa mtumishi wa Bwana ameandaliwa kwa ajili ya maneno ya Mungu. Jiandae kuyapokea. Amina. Nimkaribishe mzee kiongozi Paul Kololo atuletee maneno ya Mungu. Anapopita tafadhali mtukuze Bwana kwa makofi mengi. Asante. Mungu awabariki sana. Nimewasahau. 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 Mungu awabariki sana. Alafu kipekee sana, piga makofi kwa kwaya ya wanaume CMF, piga makofi yani. Ile andiko hili ninalipenda, ile Petro wa kwanza 2:9. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Ndio hawa jamaa wanajiita. Haleluya. Niombe usio upepo wa kisulisuli. Amina. Eston, umenisikia? Usiwe upepo wa kisulisuli. Yaani kisulisuli wewe unakuja hivi mara moja tu huwezi kuuona tena. Unaweza kumaliza miaka 10 hujauona. Haleluya. Lile wimbi linalopita, linalopita, linalopita. Lakini Mungu awabariki sana. Vision, Mungu awabariki sana. Ameimba vizuri. Mungu awabariki sana. Amina. Na Zabibu nao muandae, hawajaimba siku nyingi, nataka tuone vibega vile vinacheza tena. Maana chombo usipokitumia, kama gari usipoitumia, usipokiwasha, unakuta hii na misi hii haifanyi sawa sawa. Mzee, Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa mwisho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyosema mchungaji, kwanza tunamshukuru Mungu kabisa kwa safari ya mama mchungaji. Ni safari ndefu. Safari hii waga nikianza mimi nasikia ni maini yote yanakatakata namna hii ndani ya tumbo, kwa sababu unakaa matako yote yanakuwa ya moto, unakalia upande huu unakuwa wa moto, unakalia upande huu unakuwa wa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baada ya kufurahia safari unaichukia safari. Bwana asifiwe sana. Lakini tumshukuru Mungu kwa kumwezesha mama mchungaji wetu kutoka kule Musoma. Musoma jamani ni mbali. Tena sasa hivi ashukuriwe Mungu kwa kukatiza ile barabara ya mbuga wa wanyama ile. Zamani ilikuwa naenda wananyosha mpaka Mwanza, ikifika Mwanza lale. Halafu tena kesho yake aanze tena safari kuitafuta Musoma. Kwa hiyo ulikuwa ni mzunguko mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu sana. Hata jana juzi niliwasiliana na mchungaji kwamba jambo hili litawezekanaje, mama yetu hayupo, baba, labda tuiaishe. Lakini ile jana akanitia nguvu mchungaji akasema naomba tuendelee, mama ashaanza safari kwa njiani. Lakini inajua uchovu wa safari. Angekuwa mtu mwingine asingekubali kabisa kuja kanisani, lakini kwa mtu aliyemshiba Mungu anajua kwamba ninaenda kule kwa sababu gani. Anasema Mungu endelea kunitia nguvu. Kwa mtu ambaye ni legelege tu, yupo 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 yupo, hawezi kukubali. Mchungaji angeamsha kama anaamsha maiti, atikisiki, hainui mkono. Mwisho akasema oh, basi ngoja. Lakini tunamshukuru Mungu. Lakini kwa kanisa letu zuri TAG lina mpango mzuri ambao leo kwa taifa tunawapongeza wachungaji wetu, tunawashika mikono kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeishi na wachungaji kadha wa kadha, nimeona mapito ya wachungaji. Bwana asifiwe. Nimeona mapito ya wachungaji jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa mazingira magumu. Kuna kipindi wakati niko Mwanza, mchungaji akanishika mkono kwa rafiki sana. Mambo mengi tuliyofanya pamoja na yeye. Akanichukua kwenda kwenye maombi. Tulipanda mlimani tukashuka. Tukaona wimbi ambalo sio zuri kanisani linatembea. Akaniambia mchungaji, haiwezekani, hatutakubali kulala hapa, lazima tumsihi Mungu asafishe. Bwana asifiwe. Sikuelewa kile ambacho alikuwa ananiambia, lakini kwa baadaye nilikuja kukielewa. Akaniambia mwezi mzima huu hatutalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafikiri kwamba tena tutapanda kule mlimani au tutafanya nini. Siku ya kwanza akanichukua twende, akanishusha mtoni. Mtoni kuna vichaka vya kutosha. Tukafika kule tukatawanyika, akaniambia wewe kaa huko, mimi upande huu. Kama jinsi ambavyo Yesu aliwachukua wale wanafunzi akawaambia basi mkeshe pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Namsikia mchungaji kule na unguruma na mimi na unguruma huko. Lakini muda ulipozidi kwenda kusogea, kuna ofisi wengi sana eneo lile. Unapiga Mungu unasikia kabisa ule mlio wa ofisi anakaribia. Mchungaji yuko yeye anapiga tu ajali.
Mimi hata kile kiroho kikatoweka kabisa. Ndio ofisi unakaribia. Sema Mungu wangu. Siku ya kwanza, siku ya pili, Mungu akasema, mchungaji akasema hatutanyamaza mpaka tuone mambo yamekaa sawa sawa ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ya kwanza ikaisha, mapambano yanaendelea. Kuna wale walioishi kijijini, kuna ile miali ya wachawi, ile moto unakuja unawaka namna hii, alafu unakuja ukisogelea unazimika kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona vitisho vingi. Unaona kabisa moto unakuja, yani kama kitu fulani kinakuja kinatoa namna hii, cheche za kutosha. Kikikaribia namna hii kinazima. Nikasema jamani. Halafu mtu mmoja mwenye uelewa mdogo anakuja mbele za mchungaji wake anaongea maneno pumba yasiyostahili. Hajui mchungaji wake namna gani anateseka, namna gani anajisumbisha kwa ajili yake, hajui. Hata sasa hivi naongea na mtu hapa hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa wanapaswa kuombewa sana. Kwa mtu aliyemshika Mungu, kwa mtu aliyejawa na nguvu, anajua maumivu watu hao wanawapitia. Unakuta mchungaji mpaka kiatu kimeisha. Sio kimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema kwanza tunaona ndugu yetu kama unatuchelewesha tu kwa sababu ya jambo ambalo tunataka tulifanye. Wangapi wako tayari kufanya jambo leo? Sijaeleweka bado. Ni Mungu kwa ajili ya kumbariki Mungu, kwa ajili ya kufurahi mchungaji wetu. Niulize tena, wangapi ambao wanasema Bwana kwanza unatuchelewesha, tunataka tufanye jambo? Wangapi? No. Haleluya. Wachungaji wanahitaji kutiwa moyo kabisa. Ndio maana kazi hii kama hauna wito, hauwezi kukusanya kondoo wa Bwana. Kipindi cha nyuma tuko kule Mwanza, mzee wangu wa kanisa kiongozi akaingiwa na roho chafu, ile roho ya uasi. Anapokuwa na hesabu sadaka, mafungu ya kumi mengi, akasema zote mchungaji zote. Akasema hapa. Akaanza njia za siri. Mchungaji bila kujua, kumbe kanisa tayari limeshapasuka katikati. Mzee wa kanisa tayari ana maandalizi yake, ashafanya maandalizi yake. Kimya kimya ashanunua vyombo vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimya kimya tunasikia tu Jumapili moja vyombo vinaunguruma upande wa pili. Nini? Mzee mbona hajafika kanisani? Mzee tayari ashafungua kanisa lake kule. Na kanisa limemegeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa hivi nazungumza kwa sababu tulimwendea sana na mchungaji. Mchungaji akamwambia jambo hili ambalo nilifanya ni la baraka mbele za Bwana, lakini lina kanuni zake. Mungu amekuita kwa ajili ya kazi hii. Umesikia wito kutoka moyoni. Umetumia kanuni ipi mtu wa Mungu? Naomba acha rudi. Yeye na mke wake yule mzee wa kanisa ukawa ni ugomvi. Mke wake hataki aje ashiriki kwenye ile kanisa ambalo alikuwa anashiriki na mume wake. Anataka yeye. Jumapili ngumi zinapigwa, mama anakuja kanisani macho yamevimba namna hii. Hataki. Ikafika sehemu ile ndoa ikaingiliwa ikaparakanyika, mama akarudi kwao, mzee wa kanisa akabaki na watu wake. Haikuchukua long. Mzee wa kanisa huyo tukasikia tayari mtoto mmoja na mimba ya mzee wa kanisa, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuchukua mwaka, mchungaji huyu alifungua kanisa lake tayari ana mke mshirika wake. Kanisa likatawanyika lote, ikabaki yeye na yule binti pamoja na washirika watatu. Mpaka leo nakwambia hivi, maisha yake yako hatarini mpaka leo. Hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo kazi Watu hawa wanatakiwa tuwaombee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tungezungumza kwa habari nyingi sana kwa habari ya watumishi, lakini tutazungumza kwa habari ya kujenga ufalme wa Mungu, kueneza ufalme wa Mungu kwa nguvu, kueneza ufalme wa Mungu kwa nini? Kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakayesimama kueneza ufalme? Ni nani atakayesimama kueneza ufalme wa Mungu kwa nguvu? Ni nani? Ni mtu yule aliyemkiri Kristo kuwa yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, tena akakubali kusema ya kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu ndiye atakaye ueneza ufalme wa Mungu kwa nguvu. Ni mtu aliyekiri kusema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Pili, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Huyo ndiyo atakayesimama kwa nguvu zote, sehemu yoyote, kueneza huu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajaribu kuuliza akiwa na wanafunzi, akatega mfano kidogo, akasema, kwani watu wananisema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende katika ile Mathayo. Bwana asifiwe sana. Mathayo ile sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 16 tutatembea mpaka mstari wa 19. Lakini tuanze juu kidogo. Mathayo 16, tuanze juu kidogo. Tuanze mstari wa 13. Anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 14 anasema, wakasema wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wa wale manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hapa alitaka kujua kwamba hao watu wanamsema mwana wa Mungu ni nani. Wengine wanasema huyo Yohana au mmoja wa wale manabii. Lakini ule mstari wa 15 anasema, akamwambia, na ninyi mwainena mimi kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuka ule mstari wa 16 unakutana na mwamba mmoja anaitwa Petro. Haleluya. Petro anasema, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona moyo wa Kristo Yesu Petro akagusa na akamwambia, ufahamu huu haukutokana na ufahamu wa kibinadamu, lakini hiki ulichokijibu kimetoka kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba amemgusa sawasawa kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Tunazungumza kueneza Kusema kwa ujasiri ni yule aliyekiri. Hapo tunaona Petro anatoa ukiri wa kweli kutoka ndani ya kwamba Kristo ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea ile mstari wa 16, wa 17, akasema Yesu anajibu, anamjibu Petro sasa, anasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Barnao, kwa kuwa mwili na damu hakufunulia hili, bali Baba yangu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofanya ukiri wa kweli mbele za Bwana, tunapofanya ukiri wa kweli mbele za Bwana, Mungu anaachilia mafunuo ya ajabu katika juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafunuo ya ajabu, Petro tunaona sasa amefunguka sawa sawa, na Yesu anamwambia ufahamu huu hakutokana na ufahamu wa kibinadamu, bali umetoka kwa Baba yangu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamhakikishia Petro kwa ukiri huu, hakika kanisa langu litajengwa juu ya mwamba huu. Bwana asifiwe sana. Juu ya mwamba huu kanisa langu litajengwa. Yesu anasema hata milango ya kuzimu haitalitikisa. Bwana asifiwe. Halitalitikisa kanisa langu. Juu ya mwamba huu lazima kanisa lijengwe. Lazima ufalme wa Mungu uenezwe kwa nguvu. Haleluya. Tuendelee kusoma ule mstari wa 19. Petro anapewa uwezo. Mstari wa 19. Petro anapewa uwezo na mamlaka. Haleluya. Unasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani, utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tunaona hapo Petro anafanya nini? Anawezeshwa kupewa mamlaka. Nini maana ya kupewa ufunguo? Haleluya. Nini maana ya kupewa ufunguo? Haleluya. Nini maana ya kupewa ufunguo? Funguo hizi kuna mtu ambazo anakaa nazo. Sikiliza. Kupewa funguo ni kwamba umemilikishwa kufunga na kufungua kwa wakati unaotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga na kufungua kwa wakati unaotaka, kwa sababu tayari unayo mamlaka. Na mamlaka hayo ambayo ya kukabidhiwa funguo ni kwamba ukiri wako umethibitishwa, ya kwamba ukiri wako umethibitishwa kwamba unao uwezo wa kufungua mahala pakawa na usalama na ukafunga mahala pakawa na usalama bila tatizo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yote aliyemkiri Kristo anayo mamlaka. Yoyote aliyemkiri Kristo anayo mamlaka. Sema mimi ninayo mamlaka ya kufunga na kufungua. Sikia, kufunga na kufungua ni kwamba jambo ambalo naliona haliko sawasawa katika maisha ya utumishi, unayo sababu ya kuchukua ufunguo. Kuchukua ufunguo ni kumwendea Kristo kwa mahojiano na kumwambia Baba, tazama hili jambo kwangu haliko salama, nataka sasa nilifunge ili haya makandokando ambayo yananisumbua sitaki kuyasikia wala sitaki kuyaona wala mwisho wake sitaki Kusikia, maana ni uchafu. Sasa Bwana ninafunga. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kujenga ufalme wa Mungu kutumia nguvu ya mamlaka tuliyopewa. Haleluya. Kujenga ufunguo ufalme wa mbinguni kutumia mamlaka tuliyopewa ya kufungua na kufunga. Ni jambo la kutafakari kwamba mimi ninayo mamlaka, ni wapi ninakwama, ni wapi nimeteleza. Ni jambo la kutafakari ili kuweza kutengeneza na Kristo kwamba ni wapi ambapo natakiwa nifunge, ambapo nimeachia mwanya unanisumbua katika maisha yangu, ninataka nifunge. Ni wapi? Haleluya. Ni wapi nimeteleza? Wapi nimeitwa ili niweze kuujenga ufalme wa mbinguni upanuke. Kuna watu milango yao imefunguliwa na adui, wanachezewa na adui jinsi anavyotaka, lakini wewe unao uwezo kwenda kufunga hiyo milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unao uwezo wa kwenda kufunga hiyo nini? Hiyo milango. Haleluya. Yesu alionya kwamba kabla ya mtu kuingia ndani ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, lazima kwanza amfunge huyo mtu ambaye ni adui. Bwana asifiwe sana. Wangapi washawahi kukabiliana na pepo? Wangapi? Wangapi washawahi kupigwa kofi na pepo? Wangapi? Anapambana na pepo, linanuka, linakupiga hadi chini kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unajiandaa kwa ajili ya kazi hiyo, kwanza ni kuzungumza na Mungu. Nilimwona bwana mmoja akitandikwa na hedi na pepo, nakwambia hata kichwa. Pepo likainuka na mbea, likadunda kichwa chake. Mwanaume ambaye anasema na Yesu ndani chali. Kosa hakusema na Bwana. Kila hatua unayoitengeneza kwenda kuingia vitani, lazima uzungumze na Bwana, umwambie Bwana, ninatoka kwenda kuingia vitani. Kila vita iko mbele yangu, ninafunga nguvu za yule adui, ninaachilia nguvu zako. Bwana ameingia ule, akaingia kichwa kichwa. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Akaingia, akashuhudia sawa sawa vizuri kabisa. Anamuuliza, unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako? Unamkiri kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu aliye hai? Pepo anasema ndio. Ehe, uko tayari kuokoka? Niko tayari. Piga magoti, fumba macho, mfuate kwa maneno haya. Akaanza vizuri tu mwanzoni. Baba yangu, naomba unisamehe dhambi zangu. Akamaliza, anainuka tena, Baba, Baba, katika jina la Yesu. Tayari ndio likadondoka chini, likalala chini, na kumbe linamsogeza kidogo. Anainama tu, likainuka naye tai limeshikilia ndini. Bwana asifiwe. Ameingia vibaya. Bwana asifiwe. Tunayo mamlaka kwanza, tunatumia yale mamlaka kwanza tuliyopewa. Siku moja nikapambana na mtu mmoja. Ni dadangu ambaye alikuwa anaishi naye hapa hapa. Nikamwambia, mbona ukiri huu ambao wewe ulikuwa nao toka mwanzo ninaona kama una shida. Una shida gani? Tumekaa tu vizuri. Na mtu akianza kuteleza kutoka kwenye ukiri wa kweli, kutaka kumrejesha, ni mkali kama pilipili. Nikamwambia, akaniuliza, kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani umepungukiwa nini?
Hiyo umepungukiwa kwa sababu naona kuna vitu ambavyo sivioni ambavyo nilikuwa naviona. Na naona kabisa mwenendo sio sawa. Na taarifa zako mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na taarifa zako mbovu, 1 2 3. Una ushahidi gani na hizo taarifa? Kama unataka ushahidi sawa. Angalia watu jinsi ambavyo wanakosea sasa. Tunao tunaruka nao ndani ya nyumba ya Bwana. Kwamba hao watu tayari wameshateleza. Tunao tunakwenda kushuhudia, tunao tunaruka nao kwamba tayari washateleza, wanahitaji matengenezo kwanza. Bwana asifiwe sana. Nikamwacha. Baada ya siku kadhaa nikaletewa tena taarifa na mtu. Bwana, mimi nakupenda sana, msaidie huyu mdogo. Vipi? Mbona sielewi 1 2 3? Nikamwendea tena tukakaa chini. Bwana, mbona nasikia 1 2 3 vipi? Una ushahidi gani na mambo unayoyasema? Mimi nataka uthibitisho. Nikaacha. Taarifa zikatoka kwa nyumbani kwa mama, akasema walikuwa mabinti wanne ambao naishi nao nyumbani. Akasema, bwana, mimi sielewi hawa watoto. Uelewi vipi? Sielewi tu. So watu kupinga pinga za humu ndani, yani wapo hapo tu, ukirudi wewe ndio wanafanya fanya kushika, lakini kama hujarudi ndio hivyo. Akasema sawa. Nikaita kila mmoja mmoja kati ya hao wanne wote, nikahoji, kila mmoja anaruka anaruka. Nikaacha nao. Nikasema, Mungu, mimi umenipa hawa watu ili kuweza kutembea sawa sawa kwa mapenzi yako, kwa ukiri wetu tulioufanya, lazima tutembee sawa sawa. Naomba nipe njia ya kuweza kufunua, kwa sababu kila mmoja ukimtaka anataka ushahidi. Wewe ukimgusa anataka ushahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nimetoka zangu kazini, nimekuta kule wako chumbani, wako kwa bia hao. Wanapojiachiaga tu madada kule ndani, si unajuaga eh? Nasahau kabisa. Mimi nikaingia kama mwizi, nikakanyaga mlango pa. Pa! Huyo amegeukia huko, huyo huko huko. Mimi ambacho nilichokifanya, chukua simu, pa, chukua simu, chukua simu, tia mfukoni. Hey, wanataka kunirukia kama atakayenigusa tu hana meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka. Nikaanza sasa kuangalia hizi simu tatu. Nimetembea nazo wiki karibu tatu. Mimi usiku wa manane ukifika zile simu ni kuchaji tu. Kazi yangu ni kuchaji tu. Nataka ushahidi. Bwana asifiwe sana. Yaani natembea kama mfanyabiashara wa madini fulani mpaka nikaona aibu, nikatafuta begi. Si unaweka kule. Nikaanza kucheza, nikaanza kubebiwa vizuri tu. Huyo ananibebi, huyo anifanya nini? Simu mbili ndo zikawa chafu kweli kweli. Na hao watu mchungaji akasema, wewe kama una makando kando yako usipande hata hapa mbele. Unaleta shida watu kutokufunguliwa, watu kutokuponywa magonjwa. Mtu anaingia na magonjwa yake, anatoka na magonjwa yake kwa sababu ya mtu mmoja mpuuzi amekalia ujinga wake. Ni bora ukajitoa kabisa nyumbani mwa Bwana, ngoja nifanye uchafu ili nikimaliza nikaende mbele za Bwana nilie vizuri, kama kusamehewa nisamehewe, kama hukumu nihukumiwe, kuliko watu wanakwenda wanapanda na wanapanda huko. Nimemuona Bwana, kumbe mambo yako ni taka tu. Hata sasa hivi nikisema nikusanye simu zote hapa, binti kwa wasichana ni hatari kwa wavulana. Mkibisha tu nikusanye simu. Yaani mkinibishia tu nikusanye simu zote, halafu mnipe wiki mbili wiki tatu, nitaletea matokeo mchungaji wangu kwamba watu hao ambao tunawahubiria kwamba waweze kupeleka ufalme wa Mungu kwa nguvu, tazama matokeo yao. Angalia, nikabebiwa, mtu mmoja akaingia kwenye 18, tukapatana, hakuna kuandika na spelling zote, kila mmoja nikawa nafuata na kuandika, sikosei tu, anaweka mbili, aweke neno T U, anaweka tu, anaweka mbili, 3, anaweka 3, hivyo hivyo. Spelling kila mmoja spelling zake sikukosea wakati wa kuendelea kuchati. Sikiliza, mtu mmoja akaingia kwenye 18 sawa sawa, tukapangana. Nikamwambia nimekubali, tukutane wapi sehemu fulani. Akasema yes, ilikuwa Mbagala site. Saa 9 imefunga, nikasema nikafunga kazi zangu. Nende nikamwona huyu mamba. Nimefika Mbagala rangi tatu, nataka nipande gari. Sasa nikajiuliza, lakini Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza na watu ambao tunataka kujenga ufalme wa Mungu. Kumbe ndani bado kuna matangotango ya kutosha ambayo inatakiwa watu wanawishe tena kwa maji ya moto, sio vuguvugu, kwa maji ya moto sawasawa, ili zile tongotongo zilikoko mbali zivutwe na ule mvuke wa maji ya moto zitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja nikamrudishia simu yake, kwambia nilikuwa nafika nyumbani wanatia huruma hao kama amefiwa na mama zao. Mmoja nikamwambia una usalama sio mbaya, lakini hizi mbili hizi hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeokolewa kwa ajili ya kutumika mbele za Bwana, tuache masiara. Nguvu ya Mungu utaiona wapi? Nguvu ya Mungu utaiona wapi? Nguvu ya Mungu utaiona wapi? Unazidi kunyong'onyea tu kiroho, unakonda kiroho, hakuna kustawi, hakuna maendeleo. Ni hatari. Simu mbili kwa kweli niliziua, nilizibamiza kabisa chini. Nilifundishwa na Mchina wakati niko kwenye kampuni la Mchina CBE. Simu yake ilimzingua, akaishika namna hii, alafu akabetua namna hii, simu ilitawanyika kama karatasi. Kaniambia pale simu mufra si sawa. Mufra si sawa. Michubani chana shimo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, hatuwezi kufika hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa funguo kufunga pale panapohitajika kufunga, kufungulia pale ambapo panahitajika kufunguliwa. Ni wapi utasimama kufunga? Hauna nguvu ya kufunga, funguo hauna. Ni wapi utataka kufungua ili uingie? Funguo hauna. Kwanza funguo zako ni usafi wa kiroho ndani, ndio unakufanya ulisogelee lile kufuli na kulitekenya tekenya namna hii. Kama lina uchafu kidogo, unachukua ile ndani ya kusafisha kutu kidogo, ukiweka tu linakubali lenyewe pesa, unakubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakubalika na nani? Na Mungu. Yesu alionya mambo haya. Usiingie kwenda kufungua kwenye mlango wa mtu mwenye nguvu. Hauna maandalizi ya nguvu zako zaidi ya zile nguvu ambazo unaziendea. Kwanza wewe jitathmini mwenyewe kwamba ninauendea ule mlango wa mganga wa kienyeji, nataka nikamshuhudie, nimpashe habari njema. Je, niko sawasawa? Kama uko sawasawa, mwambie Bwana, nitangulie mbele na nyuma, kulia na kushoto, niatamie Bwana. Naondoka kwa ujasiri namna hii. Naondoka kwa ujasiri namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu ambaye anajiamini kwamba mimi niko sawasawa, kwamba mimi natembea sawasawa na huyu Kristo kwa ajili ya upanuzi wa huu ufalme wa Mungu, anaondoka kwa kifua mbele, kwa kibabe na kishindo cha ajabu, maana anajua nakwenda kutikisa kufuli zilizofungwa, funguo ninazo za kufungua, halafu na kufunga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache ubabaishaji. Tunasema vijana tunazo nguvu kama mwanzo. Kumbe vijana walio wengi washakufa zamani. Tunaona wanatembea kiroho, tunaona wanatembea kimwili, kumbe kiroho tayari walishaungua zamani, wanahitaji matengenezo ili moto tena uwake ndani yao. Haleluya. Haleluya. Tuache masiala mbele za Bwana. Mungu asiachiwe. Kama mama kutembea na ulimwengu, bora toka kabisa. Usije kanisani kujaza wingi wa viti na kumridhisha mchungaji. Unatoa sadaka, unatoa mafungu ya 10, kumbe ndani wewe ni taka mbele za Bwana. Na hiyo sadaka yako fungu la 10 unaiteketeza bure, bora ungeendelea kuitumia kule kule. Sadaka ya mtu aliye safi ni manukato mbele za Bwana.
Leta sadaka yako wewe ambayo na mambo yako ya hovyo mbele za Bwana. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu. Kueneza ufalme lazima uvipige vita vya kiroho. Kueneza ufalme lazima uvipige vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya kiroho ni vita huhusishwa na maombi yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu. Mtu mpiganaji lazima atembee katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumuomba Mungu. Unamuona katika hali ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtu anawaka moto namna hii, ni mtu anawaka moto namna hii, ni mtu anawaka moto namna hii. Kila adui anapotazama katika ulimwengu wa roho, macho yake yanapata shida, lazima anaungua. Hawezi kukaa pale kwa sababu anaona kuna nguvu ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Lazima uthibitishwe na kuliishi neno la Mungu. Pili, kuliishi neno la Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Mtu anayeongozwa katika kuupanua ufalme wa Mungu, kwanza anakuwa na maelekezo ya kutosha, maana amemruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwetu kazi yake kubwa ni moja, ni kutuombea, lakini jambo la pili ni kutuelekeza namna ya kutoka na kuingia. Kazi ya Roho Mtakatifu, anakuelekeza namna ya kuingia, namna ya kutoka. Unakwenda kazini kwako, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, anakuonyesha mambo yaliyoko huko, kwa kuwa tayari umeshaonyeshwa kazi yako. Pale ambapo adui amefunga kazi yako, wewe ni kufunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anatembea nje, kwanza ni wakali kweli kuwarudisha. Kwa mfano, juzi niko kwenye mahangaiko pale shuleni Lupanga pale kuna tukio likatokea. Angalia adhabu hii ambacho ni kipimo chepesi tu. Mwalimu mmoja akamwambia sekretari kwamba bwana, wakati wa lunch utakapokuwa umefika, njoo uchukue pesa yangu na mimi nichukulie lunch nipate msosi mchana. Bwana asifiwe sana. Yule kwa kuwa ana pilika nyingi za watoto huku na huku na kule, akachukua pesa yake namna hii akaweka juu ya meza, alafu akachukua kitu kaikandamiza namna hii, akaendelea na maisha mengine kule. Bwana asifiwe sana. Yule bosi akapita katika mazingira hayo, kwa sababu kuna mchezo michafu ambayo iko imekisiri muda mrefu kidogo. Akafika akapiga picha ile pesa pap, akasema huu ni ushahidi tosha. Akafunika kama ilivyofunikwa, akaondoka. Mtu anayeleta chakula pale akaja, sekretari alikimbia kwenda kuchukua pesa ya yule mwalimu, anamuuliza pesa iko wapi? Angalia pale nimeweka, angalia hamna kitu. Kuna kile kitu tu ambacho kilikandamizwa ndio kiko pale, pesa haipo. Wafanyakazi wote wakaitwa, mkuu wao akasema awe amefanya awe amechukua, nyinyi mnajijua kwamba mwisho wa mwezi mimi nachepa. Kwa Yesu asifiwe sana. Uwe umefanya uwe hujafanya, mwisho wa mwezi mimi nafanya nini? Ninachepa mishahara. Bwana asifiwe sana. Fundisho kidogo tu. Angalia. Mwisho wa mwezi umefika kwa kama sia. Zimechepwa. Zimechepwa, zimechepwa. Pesa ilipotea shilingi 10,000 tu, lakini zilizochepwa ni zaidi ya 10,000. Juzi mshahara umetoka Ijumaa, wameingia watu wana malalamiko, wanaenda kwa bosi. Sasa bosi, tumechepa vipi? Nimechepa kwa sababu mimi nataka mseme tu ukweli, kwa sababu najua baadhi ya watu wamepanda juu. Mmoja kabisa ndio akawa mbogo, ingia Wamegombana vya kutosha, akamwaga mbegu mbaya za kutosha, akaondoka. Sikiliza, ukifanya vibaya mbele za Bwana kuja kutengeneza panahitaji gharama, na hiyo gharama inahitaji uvumilivu, la sivyo utaondoka na kwenda kufa kabisa, kufa kabisa. Yule binti akaondoka, akasema mbovu. Ule bosi akainua simu akatoa taarifa kwa afisa usalama, akasema huyu asiingie getini siku ya Jumatatu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amepoteza kwa sababu gani? Amekosa uvumilivu wa kulitafuta lile tatizo na kuligundua hili tatizo limetoka niko kwa nani. Walipoteza vitu vingi, poteza kazi, maisha yanaanza upya. Jamani, tumeitwa ili kuipanua kazi ya Bwana. Lazima tufanye kazi kwa uvumilivu, lazima tufunge ambazo tunaona kwamba hizi hazistahili, lazima tufunge. Funga, mamlaka unayo, lazima tufunge. Unatembea njia ambayo haiko sawasawa. Hata leo tunasema tunamshika mkono mchungaji wetu kwa kazi anayoifanya. Tazama, tumemshika mwaka jana majira kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaona inanihusu nini mimi Bwana, kwanza hivi huyo tayari ashasirika, ana virusi ndani yake, anatembea, sisi tunamuona yuko salama, kumbe ndani tayari ashaangamia muda mrefu. Anahitaji maboresho, anahitaji matengenezo ili aweze kurudi kwenye mstari, kutembea sawasawa. Kwa wale ambao wanatembea sawasawa, jambo lolote likisema leo tuna maombi, leo tunamkisha, jamani vijana tuje, watu wanakuja kwa furaha, watu wanakuja kwa shangwe, kwa sababu wanajua tunayekwenda kumfanyia mkesha ni nani, tunayekwenda kumuomba ni nani, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitafakari, ni wapi tumekwama kueleza ufalme wa Mungu? Ni wapi? Ni wapi tumekwama? Kila mtu lazima ajue hiyo. Bwana asifiwe sana. Katika utendaji lazima nguvu za Mungu zitaonekana kwenye utendaji wetu. Nguvu ya Mungu lazima ionekane kwa sababu ndani yake kuna uwezo wa Roho Mtakatifu. Kazi yake ni kuachilia nguvu, kazi yake ni kuachilia moto, kazi yake ni kuachilia mishale ya kukutana na yule adui. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume, mtu mmoja anaweza kusoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 1:8.
Yes.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hapo Yesu alikuwa analiandaa kanisa wakati anapaa kwenda juu. Anaambia msiondoke humo, kwa sababu ninajua mimi mlitembea pamoja nami kwa macho ya damu na nyama, mliniona, kwa mikono yenu mlinishika. Lakini sasa mimi kazi yangu imeisha hapa duniani, natakiwa kurudi kwa Baba yangu kule mbinguni, ili ninyi niende niwaandalie makao, ili safari yenu iweze kufika salama. Msiondoke huko mpaka niachilie nguvu niliyozungumza nanyi toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ikashuka. Tunaona kanisa la kwanza linaanza kutembea kueneza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza kueneza ufalme wa Mungu. Tunazungumza kueneza ufalme wa Mungu kwa nguvu. Ni wapi ambapo unahitaji matengenezo? Kijana mwenzangu, ni wapi? Uko sawa sawa? Mungu aendelee kukuimarisha, aendelee kukuimarisha na Yesu anataka kutengeneza. Yesu anataka kutengeneza vile vilivyofungwa kwako. Anataka achilie ufunguo wa kufungua ili uweze kuingia mle, ili uweze kustarehe vizuri, ili uweze kula matunda ambayo unatakiwa kuyala. Haleluya. Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi tumeteleza? Ulikuwa na moyo wa shauku na kiu, unaona usipolifanya jambo fulani, unaona hukumu ya moyo, unaona kana kwamba umetenda dhambi nzito, yaani unaona kiroho kinakupushi. Lakini kwa sasa hivi hakuna kukereketwa, lakini kwa sasa hivi hakuna kuwaza wala kufikiria. Ni wapi tumeteleza? Kuna mahala pamefungwa panahitaji kufunguliwa. Kuna mahala pamefungwa panahitaji kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana funguo tayari tunazo. Petro amepewa mamlaka na amepewa uhakika kabisa, hakika hata milango ya kuzimu halitalitikisa kanisa ambalo litasimama kwako, kwa sababu nimeachilia nguvu juu yako kwa ukiri ambao umeufanya, umemgusa Mungu Baba aliye mbinguni. Petro akaambiwa, si hivyo tu Petro, nimekukabidhi ufunguo huu hapa, ya kwamba utakalolifunga lolote duniani limefungwa pia mbinguni, lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa pia mbinguni. Ni wapi ambapo nataka Bwana afungue? Ni wapi? Ni wapi? Ule mkereketo uliokuwa nao mwanzoni, usipofika kwenye maombi unasikia kabisa roho inakushitaki, unasikia hukumu kubwa ndani, mpaka amani hakuna. Lakini leo unachukulia tu jambo la kawaida. Wametangaza maombi, huna habari. Wametangaza hiki, hauna habari. Wamesema hiki, hauna habari. Wapi adui ameingia akafunga? Yesu anataka kufungua. Wapi adui ameingia amefunga mlango huo? Anataka Yesu afungue ili nguvu hiyo iliyokuwapo mwanzoni iendelee kutembea. Tazama, ulikuwa ukiombea wagonjwa. Tazama, ulikuwa ukifunga kwa ajili ya kanisa mambo mbalimbali, unaombea kwa ajili ya wagonjwa wanaoteseka mahospitali, unawajua na usiowajua, lakini leo kiu tena haipo. Ni wapi tumeteleza? Hatuwezi kujenga ufalme wa Mungu kwa nguvu. Ni wapi tumeteleza? Ni wapi tumekwama? Tumepoteza matumaini, kila mpaka umejikatia tamaa za kuishi, hauoni sababu ya kuendelea kuishi. Ni wapi tumekwama? Kristo anataka achilie ufunguo. Kristo anataka afungue malango yaliyofungwa na adui. Madumadu palale wamevamia lile shamba. Kristo anataka achilie walinzi wa kusafisha. Anataka achilie walinzi wa kusafisha ili shamba libaki kuwa salama. Ni wapi? Ni wapi tumekwama? Kanisa la Bwana, tusimame. Praise. Mwalimu wa Sunday School amesimama asubuhi akasema, amejitathmini yeye na mke wake, amesema alizungumza kama mzaha na mke wake nyumbani, lakini ndani ya moyo wake alikuwa ameimarisha. Anamwambia mke wake, mke wangu vipi, mbona sielewelewi siku hizi? Ni watu wangapi kanisani wanao ushirika angalau unaweka vocha kwa siku mara moja ukapigia hata watu watatu?
Ni mara ngapi umefanya hiyo? Mama watu wamesema kwa kweli sitafanya. Akamuuliza, ni kwa nini hujafanya hivyo? Akasema, alijibu vizuri kabisa, akasema, Bwana, siku hizi naona sijui, lakini upendo kama umepoa tu. Lakini leo mzee amethibitisha akasema ni kwamba nilikuwa nimedhamiria, maana nimechungulia kwamba ni wapi tumeteleza. Hakuna mambo ya kutembea sawa sawa, hauwezi kumfikiria mpendwa mwenzako. Kristo anataka tutengeneze. Hebu tumwabudu Mungu. Yes. Tukiwa tunatafakari Mungu, tufunike macho yetu na niulize katikati yetu kama kuna ndugu yetu bado hajampa Kristo maisha yake kuwa Bwana Mwokozi. Nafasi hii ya kwanza, tafadhali naomba pita mbele kama upo. Hujampokea Yesu katika maisha yako, ili huyu Yesu afanyike kuwa Bwana Mwokozi katika juu ya maisha yako. Upo katikati yetu, tafadhali naomba upite mbele. Nafasi yako ya kwanza kama upo mtu wa namna hiyo. Lakini nafasi pili, kwa wewe ambao unaona ulianza vizuri, umefika sehemu hauoni mwelekeo, hauoni direction yoyote katika juu ya maisha yako, tafadhali pita mbele kwa nafasi hii. Kimaisha, kiutumishi, umepambana huku na huku kutafuta wakati mwingine kazi, unaona milango ipo imefungwa, pita mbele, mtumishi taomba pamoja na wewe. Una ndugu zako unaona kabisa wako katika giza nene, wanahitaji ukombozi, wanahitaji kuokolewa, pita mbele tu,